Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi ni kutoka Wakala wa Nishati Vijijini, tumekuja katika mkoa wa Katavi kutambulisha mradi wa ugawaji wa majiko ya gesi ambayo yanatolewa kwa bei ya ruzuku kwa wananchi. Majiko haya ya gesi ni ya kilo 6 ambayo yanahusisha mtungi wa kilo 6 pamoja na kibanio chake na kikalio, na bei halisi ya majiko haya ni shilingi 39,000, lakini serikali imelipia nusu ya gharama, kwa hiyo wananchi watachangia shilingi 19,500. Kwa hiyo watayapata haya majiko kwa bei ya ruzuku ya shilingi 19,500, na jumla ya majiko yatakayogawiwa katika mkoa wa Katavi ni jumla ya majiko 9,765, ambapo katika kila wilaya yatagawiwa majiko ya gesi kiasi cha 3,255. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kuweza kuchangamkia hii fursa ambayo ni ajenda muhimu sana ya nishati safi ambayo inalenga katika kuweza kufikia malengo ya mkakati wa kitaifa wa nishati safi ambapo ifikapo 2034, kulingana na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wote basi wawe wanatumia nishati safi ya kupikia.
Nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mkakati wake na agenda yake ya matumizi ya nishati safi kwa wananchi wote wa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Na kama mnavyofahamu kwamba tayari maelekezo ya kisera yanaelekeza kwamba itakapofika mwaka 2034 asilimia 80 ya wananchi wa Tanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na kwa mkoa wetu wa Katavi swala hili kwa maana ya mkakati wa kitaifa, maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeyapokea na tayari tumeshaanza, kwa maana ya kwamba katika forum mbalimbali tumeshaweza kugawa mitungi takriban 450 kwa wananchi, na mitungi hiyo tumeigawa. Kwa mfano, kuna mitungi ambayo imegawiwa kupitia mbio za Mwenge, kuna mitungi ambayo imegawiwa kupitia mkutano wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, na kuna mitungi ya gesi ambayo imegawiwa kupitia wiki yetu ya Mwanakatavi ambayo inafanyika kila mwaka. Kwa hiyo jumla tumeweza kugawa takriban mitungi 450 ikiwa ni hatua za awali za kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya kisera yanayoonyesha kwamba mwaka 2034 tuwe tumefikia asilimia 80 ya wananchi wa mkoa wa Katavi wanaotumia nishati safi. Lakini pamoja na hayo kama ilivyoelezwa hapa, kuna mkakati huu wa kugawa mitungi kwa maana ya kununua kwa bei ya ruzuku kama ilivyotolewa hapo kwamba mitungi zaidi ya 9,765 itauzwa kwa bei ya ruzuku katika mkoa wetu wa Katavi katika kipindi cha miezi takriban 8 mpaka 9. Na tayari zoezi hilo tunalianza rasmi leo tarehe 19 ya mwezi Disemba mwaka 2024. Na kwa maana hiyo, jambo la kwanza ni watake wananchi wa mkoa wa Katavi kwenye halmashauri zote na wilaya zote ambako majiko haya yanayouzwa kwa bei ya ruzuku yatafika, basi niwatake wananchi wa mkoa wa Katavi kuchangamkia hiyo fursa kununua kwa bei ya shilingi 19,500 badala ya bei ya kawaida ya shilingi 39,000. Ninawaomba wanunue mitungi hiyo ya gesi au majiko hayo ya gesi na wayatumie. Lengo la mkakati huu ni kupunguza matumizi ya kuni na mkaa kwa maana ya utunzaji wa misitu. Na sisi kama champion wa hewa ya ukaa ambayo inatokana na utunzaji mzuri wa misitu, basi niwatake wananchi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza misitu yetu, tunaachana na utumiaji wa mkaa na kuni, tunaachana na kukata miti hovyo, ili tuweze kuendelea kuwa na misitu na tuendelee kuwa na hali ya hewa nzuri pamoja na uuzaji wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo wanunue gesi hii, mitungi hii ya gesi na majiko yake ambayo inatolewa kwa ruzuku kwa idadi ambayo tayari tumeshaitaja. Huo ni wito wa kwanza. Lakini wito mwingine wa pili kwa wale ambao unaweza kununua gesi yako au nishati safi ya aina nyingine Kama vile majiko banifu, majiko ya umeme na kadhalika. Niwatake pia kuhakikisha kwamba basi mnanunua nishati safi hiyo na kuitumia ili tuweze kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Lakini jambo la tatu, niziagize taasisi zote ambazo zinahudumia wananchi zaidi ya 100 kwamba tayari maagizo ya viongozi wetu wakuu yalishatolewa. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo hayo na yaliendelea kusisitizwa na waziri wetu mkuu kwamba itakapofika tarehe 31 Disemba mwaka 2024 taasisi zote ambazo zinahudumia watu zaidi ya 100 kwa maana ya kuwapikia chakula ziwe zimefunga mifumo inayoruhusu kutumia nishati safi ya gesi na aina nyingine.